Ebana, usiku wa jana kwake Harmonize ulikuwa tofauti kidogo. Ebana, nikujulishe tu kwamba Harmonize katika usiku wa jana yale yaliyotokea pale basi katika Trace Award Tour, basi yalikuwa ni mahojiano ambayo alikuwa amegusia pia albamu yake hii ambayo anataka kuja nayo kwa hivi sasa. Nikupe siri moja, Harmonize kwa mwaka huu anategemewa kuja na albamu ambayo ni ya kibabe zaidi. Albamu hii inawezekana kwamba ikawa ni albamu ambayo itaenda kuchukua muda mrefu zaidi kama Made for Us ilivyochukua muda mrefu, African, lakini pia Afro East album ilivyochukua nafasi kubwa sana. Alafu kuna huyu mnyama anaitwa High School album. Ebana, ile ni moja kati ya album ambazo Harmonize amewahi kuziachia na mwisho wa siku zikafanya poa zaidi. Basi nikupe siri moja. Usiku wa jana Harmonize aligusia swala zima kwamba mwaka jana alitegemea aachie album nyingine. Yaani albamu hiyo ingekuwa ni global. Sasa kwa mwaka huu amejipanga vizuri, anaenda kuachia albamu ambayo itakuwa ni global album ambayo huko ndani yake kuna wa Nigeria, ambayo Mnigeria wa kwanza aliyetajwa katika mahojiano hayo basi alikuwa ni Mayorkun. Baada ya kutajwa Mayorkun, kuna mnyama anaitwa Rude Boy. Rude Boy kutoka katika nchi ya Nigeria. Bila kumsahau Stonebwoy kutoka katika nchi ya Ghana. Ikiwa kama ishara Harmonize ameweza kuwakombaini wa Nigeria katika albamu yake kwa mara nyingine tena, kwa sababu targeti zake kubwa sana sio soko la Tanzania tu, soko lake kubwa analoliangalia basi ni soko la mbele, soko ambalo litaenda kumkutanisha yeye pamoja na mastaa tofauti tofauti ambao wametoka barani Afrika. Itambulike kwamba katika kipindi cha nyuma kidogo Harmonize ilikuwa ni changamoto kuweza kufanya performance katika majukwaa mbalimbali, lakini kwa hivi sasa imekuwa tofauti. Harmonize amekuwa akionekana katika majukwaa tofauti tofauti ambayo majukwaa hayo basi amekuwa akimpa nafasi kubwa sana mpaka pale akaanza basi kujikusanyia mapesa. Itambulike kwamba mwaka 2024 Harmonize amefanya show nyingi sana za nje ambazo show hizo basi zimekuwa zikimpa nafasi kubwa sana yeye kama msanii kuzidi basi kupromote mziki wake. Yaani mziki wake kwa mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025, basi kwa mwaka huu albamu hii akiweza kuirelease alafu akaenda kufanya show nje ya nchi ya Tanzania, basi itakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi kwa yeye kutokea. Nafikiri kwamba mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Na Harmonize anategemea kuachia album. Humo ndani lazima awepo kijana kutoka Bad Nation. Tunamjua huyu mwanaume anaitwa nani? Toto Badi, ambaye kwa hivi sasa ni moja kati ya mtu ambaye yupo pamoja na ex wake. Yaani kwa hivi sasa yule pale ni sana mama mkwe wake. Huyu wanamuita Mario. Bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.